Asante sana. Awali ya yote napenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku hii ya leo ambayo tunakuja kufanya tukio muhimu la kitaalamu na zaidi la kimkakati la uzinduzi wa Akademia ya Michezo, One Tanzanite Football Academy. Bonge la bao. Watanzania tunapenda sana michezo, lakini hatutaki kuwekeza kwenye michezo. Sasa safari imeanza. Kwa hiyo kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumefika hapa leo. Ametuunganisha kufanya tukio hili muhimu ambalo linatuanzishia safari muhimu sana ya weledi katika michezo. Lakini nataka kuchukua nafasi hii kwa dhati kumshukuru Mheshimiwa Rais na serikali kwa kutengeneza mazingira rafiki na wezeshi ya kufanya shughuli za michezo. Sio rahisi kihivyo. Nchi hii ingekuwa inachemka vurugu, inachemka mabishano, inachemka uonezi, hakuna haki, huwezi kuona mambo kama haya. Nchi inachemka amani, inachemka furaha, inachemka upendo, watu wana nafasi ya kufurahi, wana nafasi ya kufanya michezo. Ni lazima tuishukuru serikali yetu, ni lazima tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuruhusu haya yafanyike, kwa sababu yako mataifa ya wenzetu mambo hayako hivi, lakini kwetu sisi haya mambo yanawezekana. Tatu, napenda kuwashukuru management ya One Tanzanite Football Academy kwanza kwa uamuzi wao wa kuwekeza kwenye eneo hili, na nimefurahi katika taarifa yao wanasema huu ni uwekezaji. Hakika huu ni uwekezaji. Watu wengi ni waoga kuwekeza kwenye michezo. One Tanzanite Football Academy wamekubali kuwekeza kwenye michezo. Kibiashara, wafanyabiashara wengi wanapenda kuwekeza kwenye biashara ambazo faida inakuja kesho. Unaweka leo, faida inakuja kesho. Kwenye michezo huweki leo, faida inakuja kesho. Ni lazima utengeneze. Lakini wanaokuja baada ya uwekezaji wanapata zaidi. Sasa wenzetu One Tanzanite Football Academy wameamua kuwekeza, faida itakuja baadaye kidogo, lakini wakati huo watu wengi watapata. Sisi pamoja na kutengeneza sera nzuri za kusimamia michezo, kutengeneza mazingira mazuri ya kusimamia michezo, hatujakaa kimya. Kwanza niwahakikishie kwenye eneo hili la soka, sisi na Shirikisho la Soka Tanzania TFF tunafanya kazi kama mapacha. Tupo pamoja. Tulipo TFF wapo, walipo TFF na sisi tupo. Timu zetu za taifa tunapambana nazo pamoja, tunashirikiana. Lakini sisi serikali tumebeba jukumu lingine kubwa la kujenga miundombinu ya michezo. Mnafahamu wote tunavyo viwanja viwili vikubwa hapa Dar es Salaam. Tuna uwanja wa Benjamin Mkapa watu zaidi ya 62,000. Tuna uwanja wa Uhuru zaidi ya watu 23,000. Viwanja hivi vyetu vyote viwili vinafanyiwa ukarabati mkubwa ili virejee katika ubora wake na hata zaidi. Utakuwa ni ubora wa kisasa, manake vimejengwa zamani, sasa vinakarabatiwa mwaka huu 2024 vitakuwa bora zaidi. Tuna vikarabati ili viweze kukidhi viwango vinavyotakiwa vya soka. Lakini pili, tunajenga uwanja mpya Arusha wa watazamaji zaidi ya 30,000. Tunategemea tuende 30, 33 au 35. Uwanja utakuwa wa kisasa Afrika Mashariki nzima. Tunaujenga pale Arusha, na hivi ninavyozungumza mkandarasi yuko site. Serikali imeshatoa fedha za kuanzia kwa ajili ya kuanza kazi za ujenzi wa uwanja huu. Tutapata uwanja huu inshallah mpaka mwisho wa mwakani tutakuwa tumefika hatua nzuri ya uwanja kuwa tayari, kwa sababu uwanja huo pamoja na Benjamin Mkapa na Amani Abeid Karume na uwanja wa Amani kule Zanzibar vitatumika katika AFCON mwaka 2027. Na CAF wanavitaka viwanja hivi viwe tayari mwakani 2025 Disemba. Tunapambana kuhakikisha tunatimiza matakwa ya CAF, ya Shirikisho la Soka Afrika CAF. Lakini pamoja na hayo tunajenga uwanja mwingine Dodoma. Tuliuahidi kwenye ilani ya uchaguzi. Serikali hii ni serikali ya vitendo, tunatekeleza. Tupo katika hatua za mwisho za kumalizana na mkandarasi ili kazi ianze pale Nzuguni. Tutajenga uwanja wa watu zaidi ya 30,000, uwanja wa kisasa kama utakavyokuwa wa Arusha. Kwa hiyo hizo ni juhudi za serikali. Lakini hivi ninavyozungumza nanyi hapa Dar es Salaam, kulingana na matakwa ya CAF, Tunakwenda kujenga viwanja vitano vya mazoezi, kwa sababu ili uwe mwenyeji wa AFCON lazima uwe na viwanja vitano kwenye kila uwanja utakaotumika. Kwa Dar es Salaam tutajenga Leaders Club, tunajenga Gymkhana, tunajenga Farasi, tutajenga Tirdo, na tunaangalia pia uwezekano wa kujenga pale chuo cha polisi au law school pale, ili tuwe na jumla ya viwanja vitano ambavyo vitatumika katika AFCON. Lakini pia tutajenga viwanja vingine vitano vya mazoezi pale Arusha mjini kwa kushirikiana na halmashauri ya jiji la Arusha. Tutajenga pia viwanja vingine vitano Dodoma kwa ajili ya mazoezi. Viwanja hivi vitatumika kwa AFCON sawa, lakini baada ya hapo kutakuwa na matumizi yatakayoendelea kwa ajili ya maendeleo ya michezo. Serikali inataka kuwekeza fedha nyingi, ni zaidi ya bilioni 20 kwa ajili ya kuvitengeneza hivi viwanja viwe katika ubora. Sasa hatuwezi tukavitengeneza afu baada ya hapo tukaviacha watu wakaanza kuwa wanafanya mambo ya kuharibu ubora wake. Lazima tuvilinde viendelee kutumika kwa ajili ya kuendeleza michezo.